Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Chumba kamoja nalala humo humo, napika humo humo na watoto. Hata choo sina, hata choo sina. Pakuchimba kikijaa hapapo. Ndio kero yangu niliyokuja nayo.
Hauna choo. Kwa unataka kujengewa choo.
Nataka kujengewa choo. Nyumba nalala chumba kimoja, napika hapo hapo, tunalala na watoto hapo hapo.
Una watoto wangapi au wajukuu?
Wajukuu wawili, mama yao alikufaga.
Sasa nikimaliza ziara mimi mama nitamjengea choo na hiyo sehemu ya nyumba yake, sawa? Nitamjengea mimi, liko ndani ya uwezo wangu, sawa sawa. Niwathibitishie huyu mama niliahidi kumjengea, nitamjengea kweli kweli, sawa bwana. Hii sijui choo, kurekebisha chumba chake, hii nitaifanya. Nikishatoka hapa watu wangu nitaifanya, tutaisimamia. Kwa mheshimiwa diwani utasimamia hili pamoja na katibu wangu Comrade Zamana.
Mimi hapa nilipo nina mgonjwa, nimekuja hapa saa 6, nimemwacha amelala kitandani, hatembei, haongei, hata chakula hali. Hapa nilipo baba, mimi mwenyewe nasumbuliwa na macho, sina ndugu, sina nani wa kunisaidia msaada, nyumba pa kulala sina, nalala chini kwenye vumbi kama hapa. Mtoto mwenyewe alikuwa anasaidia msaada, alipata ajali. Nashukuru Mheshimiwa Silinde. Mgonjwa baba,
Ndio.
nataka nyumba na hela, samahani baba, ya kutibiwa na mgonjwa, ya kwenda naye hospitalini.
Wala hamna shida ya kusikiliza. Mtoto umemwacha wapi?
Mtoto aliyepata ajali ipo nyumbani, amelala kwake mbelani.
Hela ya matibabu ni kiasi gani?
Hela ya matibabu si hela babangu, yani msaada naomba hata mimi nanunua tu panado, mtoto anaendelea kuumwa.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Nataka unisaidie baba.
Shilingi ngapi unataka?
500,000 itanisaidia.
500,000.
Baba.
Na shilingi 500,000, sawa? Kwa hiyo wewe mama, hii hapa shilingi 500,000 yako. Hii chukua tu. Sasa usianze sasa kuna nani, hiyo ni kwa ajili yako.
Bango tawana bati kutira kitatu kali mpaka mbango maini kula.
Ulonde fiki lero gwe mama.
One ngulonda mwana mundure omwana uke kusukuru kumbondo maini kula kusukuru belile mwana uke kusukuru nga lwayutegemea baje bana amalile sekondari asekondari bampeleke karatasi batuke kumbonga moyo kula
Oh. Ikumanyira kogu. Amali ya sekondari. Eke karatasi kili kogu.
kukaja kula iki karatasi kya kuka kusukuru bikutimbanga moyo kudasalamu chuo moja kwa moja.
Bagamoyo. Sawa sawa.
Omwezi wa 10 ukuvuka pona ndina 5,000 aba 10 10 bahano ba 10 10 bahano.
Oho. Uli na 50. Oh.
Pangu tumbalile bana ngo mwana uke kusukuru baba kubategemera baba kwabo.
Aya, leka lendo mbure lero mbiliko nesujogile.
Omutoto kama
Mheshimiwa mbunge weme papa hapa. Huyu mama anaomba msaada, ana mjukuu wake ambaye amepangiwa chuo Bagamoyo, lakini hana fedha za kuweza kumpeleka ili aanze chuo mwaka wa kwanza, na anatakiwa ripoti mwezi wa 10.
Moyo.
Naam.
Sasa hilo utampatia mheshimiwa diwani kwa sababu chuo ni mwezi wa 10, tutamlipia ada na atakwenda shule. Sawa sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Inatosha, simama.
Asante sana mheshimiwa. Mama nakuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu mpaka ametoa machozi. Mungu akutunze mheshimiwa mbunge.
Lelwa ni nyumba sali zikaba munyumba ya kupanga. Tulaba kunyumba na wacha hano nyumba ila ila itakwilile. Simeya.
Sema alibomolewa nyumba, sasa kuna sehemu amepata ka kiwanja, ana hela kidogo, imeshoti kidogo. Niliyomwambia nikasema imeshoti shilingi ngapi? Akasema 200,000 ili aweze kumalizia huo uwanja.
200,000.
200,000.
Sawa. 200,000 tutampa hapa hapa, wala hamna shida. Sawa. Hilo tutakuwa tumelimaliza. 200,000, si ndio?
Haya, 200,000 mkabidhi hapo 200,000 sasa hivi kwa ajili ya akachangia malizie kiwanja chake. Sawa. Haya, huyu bibi mpatie shilingi 100,000. Sawa. Baada ya kusema maneno hayo nimefunga mkutano na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.